Makundi hapa. Tanzania ipo na Angola, Uganda pamoja na Nigeria, wakati kundi B ipo Senegal, Guinea, Cameroon pamoja na Morocco. Maligesi, katika kundi A, Tanzania, Uganda, Angola na Nigeria.
Moja kati ya naiona, lakini huioni kiurahisi hicho.
Nafasi ya Tanzania.
Kuna wakati mwingine kundi linaweza kuitwa tu kundi la kifo kulingana na timu ambazo zinatoka mataifa makubwa, lakini chachu ya kufanya vizuri huwa ni preparation. Preparation Tanzania tumeshaanza, tumefanya vizuri kwenye ukanda wetu wa CECAFA, mashindano yanaisha hapa karibuni, lakini pia tumekuwa wageni waalikwa kwenda kule michuano ya COSAFA kule tumechukua kombe, hiyo tayari experience, wachezaji wanajengeka. Lakini pia kwenye benchi ya ufundi kuna watu muhimu. Unasikia kuna kocha mwingine anaongezeka kutoka nje ya nchi.
Hull City. Anatokea Hull City ile ya Uingereza.
Yes, anaongeza kitu kwenye timu. Alafu vile vile timu inatarajia kwenda kucheza nje ya nchi. Kuna michuano imealikwa tena hawa wa Serengeti Boys. Mimi naona tuna kitu cha kujivunia, lakini bado huwezi kuzidharau timu kama zinazotoka Uganda, Angola.
Uganda, Nigeria, Angola.
Bado haya ni mataifa makubwa ambayo huwa wako vizuri sana ngazi ya chini mpaka timu zao za taifa zile ya senior timu. Kwa hiyo
Lakini Malegesi, katika michuano ya COSAFA ambayo imehitimishwa mwishoni mwa juma lililopita, Serengeti Boys ilifunga Angola
Wanasema
kwenye fainali kwa mikwaju ya penalti 6-5. Si Angola ambayo ilikutana fainali.
yes, ni kweli, lakini wanasema michezo inabadilika mikono ile approach ya kwenye mashindano, mchezo huu unakuwa tofauti na mchezo mwingine unaokuja kwenye michuano mingine. Kwa hiyo nao wanajiandaa, kila timu inajiandaa. Lakini kwangu mimi Serengeti Boys timu ya nyumbani nakuwa mzalendo zaidi. Issue kwa sio kwa tu mzalendo zaidi, lakini pia tuna vitu vya kujivunia kulingana na kitu ambacho imekifanya huko nyuma.
Gwamaka, hakuna timu ya taifa katika bara letu la Afrika ambayo limekaa kambi kwa muda mrefu kama Serengeti Boys.
Ndio.
Umeona? Yaani ina zaidi ya mwaka sasa ipo kambini tu inajiandaa na hii michuano ya AFCON na tayari draw imeshatoka.
Ndio.
Maandalizi ambayo tumeweka kwa muda wote huu, unafikiri tunaweza tukaweza kulibakisha ile kombe?
Maandalizi ambayo tumeweka ni kwa sababu tulikuwa tuna mashindano mengi. Kama unajua si ndio bingwa wa upande wa CECAFA. Kuna mashindano mengine ambayo tulifungwa fainali hapa, nadhani kama unakumbuka ilikuwa ni nusu fainali kama unakumbuka na Uganda hapa mechi
Na ile ilikuwa ni CECAFA ile bila ile ambayo Uganda walitufunga hapa.
Ipi?
Hii ya kuqualify bwana, ile ilikuwa ya kuqualify,
ya kuqualify, ilikuwa ya kuqualify
Qualify.
ile ya kanda ile.
ya kanda ambayo Uganda hapa ndo aliibuka kuwa bingwa, si ndio? Na sasa hivi tumekutana naye tena kwenye group stage vile vile tena Uganda, na tuna Angola pia, tuna Nigeria. Na kama ukiangalia hizi timu zote ambazo tunaziongelea hapa ni timu ambazo huwa zinafanyaga vizuri katika michuano ya vijana, na pia ni moja kati ya nchi ambazo wachezaji wake wengi huwa wanatokea katika mashindano ya vijana na kuingia katika timu za taifa. Kwa hiyo inaonekana kabisa kisoka lao ni watu ambao huwa wanatengeneza nguvu kwenye vijana. Kingine ni kwamba sisi tumekaa muda mrefu, timu yetu imezoeana. Nadhani jana Michael Noel tuweza kupata nafasi ya kula chakula pamoja. Tumeona ni vijana, tumeona vijana ni watu ambao wanaelewana, wanaonekana ni wana urafiki kutokana na muda mrefu kuweza kukaa pamoja.
Na vijana pale Serena.
Ila kikubwa ni kwamba hii group ambayo tumepangwa ni group ngumu sana, kwa sababu kama ukiangalia hizi timu zote ni timu ambazo zishachujwa huko moja kwa moja, zimeweza kupata nafasi ya kushiriki na sisi tumepita kama mwenyeji. Lakini lazima timu yetu iamue kuchange. Mimi nakumbuka mechi ya Uganda ni watu ambao walitusoma sana, walikuwa wanacheza mpira physical sana game na tuweze kupoteza mchezo kwa sababu walituzidi nguvu kubwa. Kwa hiyo nadhani benchi la ufundi limeweza kuliona hilo tatizo na inabidi timu yetu iwe inafanya mabadiliko ya uchezeshaji katika game, katika kila game kutokana na ubora. Sisi timu yetu ni nzuri sana, imekamilika katika kila sehemu, ina mfungaji mzuri, ina viungo wazuri, ina defenders wazuri, ila style ya uchezaji ni moja. Kwa hiyo kuna time inabidi tuamue kuchange style ya uchezaji ili tuweze kuendana na hizi timu tunacheza.
Staili gani? Labda tuchezeje ili tuwafunge Nigeria, ili tuwafunge Uganda, lakini pia tuwafunge Angola.
Timu yetu kama umezungumzia imekaa muda mrefu. Kwa hiyo maana yake timu ambayo imekaa muda mrefu inakuwa inacheza mpira mzuri.
Imekaa muda mrefu kambini.
Tuna possession kubwa sana tunapocheza. Ni timu ambayo hatubutui, tunacheza mpira wa chini. Ila kuna siku tunapocheza hatuhitaji kucheza mpira wa chini kutokana na timu ambayo tunacheza nayo. Kwa hiyo kuna time inabidi tucheze direct football, kuna time inabidi tucheze ule mpira wa kushtukiza kwa kujilinda zaidi. Kwa hiyo inategemea tunapocheza na timu gani ili tuweze kupata matokeo chanya. Lakini tusicheze wazi kama tulivyocheza katika mashindano yaliyopita na tulionekana kabisa ni timu fulani ambayo inacheza mpira mzuri. Kwa hiyo kama utazuia katika kutopasiana mpira kwa haraka, basi unaweza kuangamiza.
Kwa hiyo hili kundi lakini inaonekana kama ni kundi gumu hivi.
Hamna kundi jepesi. Kwa sababu gani? Hata ile kundi B yupo Senegal, yupo Morocco, yupo Cameroon na Sasa kama ukiangalia hizi zote timu hizi, kama unaangalia michuano ya vijana ya makombe tofauti tofauti, ni timu ambazo huwa zinafanya vizuri, na kizuri ni kwamba hizi timu hazinaga si mchezaji yupo kwenye klabu yake, si yuko wapi, na timu ambazo zinakuwa zimeandaliwa muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji wote wanakuwa available kwa muda wote, kwa sababu bado hawapo katika zile timu nyingine za klabu ambazo zinashiriki katika ligi kuu mbali.
La Uganda na Nigeria katika kundi A, lakini pia Senegal, Guinea, Cameroon watakuwa pia wakichuana na Morocco katika kundi B katika michuano hiyo ya AFCON kwa vijana chini ya umri wa miaka 17 ambayo itafanyika hapa hapa Tanzania. Na Gwamaka alikuwa akizungumzia kuhusiana na nafasi ya Tanzania kwenye kundi A.
Ndio.
Umeona? Lakini sasa wakati draw hii inachezeshwa, rais wa TFF Wallace Karia amesema kwamba shirikisho hilo linakusudia kuunda kanuni mpya ambazo zitadhibiti, umeona, ama kuviongoza vilabu vinavyoshiriki ligi kuu kuhakikisha kwamba wanapanga wachezaji wa umri wa miaka chini ya umri wa miaka 17 wanakuwepo kwenye vikosi vile vya kwanza.
Ndio. Ndio, ndio.
Umeona? Na tumsikilize Wallace Karia akitanabaisha kuhusiana na kanuni, wanakusudia kuunda kanuni mpya kwa ajili ya soka la vijana.
Kupata makombe mawili ambayo ni ya kihistoria. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Ali kuwa mlezi wa timu hii, lakini pia na kutusaidia vitu vingi tu na kubeba majukumu mengi ya timu hii. Lakini pia tumempongeza Mheshimiwa Waziri, amekuwa bega kwa bega na sisi TFF kwa kila kitu tunachokifanya, amekuwa pamoja na sisi, na ushirikiano wetu huu wa sisi serikali na Mzee Mengi na wadau mbalimbali, kwa sababu unafanyika kwa nafsi zikiwa safi, hauna hila, Mwenyezi Mungu anatusaidia, tunafanya vizuri, na ni imani yangu kwamba sisi kama Tanzania tutafanya vizuri tukishirikiana na wote tukiwa na nia moja kwa ajili ya maendeleo ya mpira wetu. Wao wanasajiliwa na timu hizi, wao wanatumika. Kama hatumiki, angalau kanuni iruhusu waende wakacheze kwenye timu nyingine ili waweze kupata uzoefu na wasiweze kuja kufubaa, kwa sababu bila kutrain, bila kuperform, bila kucheza hauwezi kuja kuwa mchezaji mzuri. Hata kama ulikuwa mchezaji mzuri unaweza ukapoteza umakini. Ndio nimesema kanuni. Unajua tukishazungumza tatizo, nyinyi mnataka kila kitu uambiwe moja kwa moja. Ushaambiwa wewe unatosha. Utakapokuwa tayari utaambiwa. Kanuni zina michakato yake.
Naam, kanuni zina mchakato wake, basi zitakapokuwa tayari shirikisho la soka Tanzania litatoa taarifa, na huyo ni rais wa shirikisho hilo Wallace Karia. Lazima wachezaji hawa vijana wapate nafasi ya kucheza kwenye vilabu hivi vya ligi kuu.
Ndio, unajua Michael, vijana kama hawa nakukumbusha wakina Mkomola, wakina Ali Mnanzi, kina Saidi Musa Ronaldo nadhani, ambao wengine wapo ndani ya klabu ya Yanga, wakina Kabwili, na ukiangalia ni vijana ambao ni krimu ambao walitoka katika under 17 mpaka under 20 moja kwa moja, na waliachwa wakaondoka zao wakaenda kujiunga na vilabu. Najua vijana kama kina Morris, wakina Kevin hawana sehemu yote ya ulinzi. Kwa hiyo unavyohitajika na klabu labda kama Mtibwa au Yanga, Simba, moja kwa moja anaweza anakubali na kwenda kujiunga mkataba, unakuta zaidi ya miaka 5 na saini kwa pesa ndogo, lakini platform ya kucheza tena inakuwa haipo. Kwa hiyo lazima waweze kutengenezwa mikataba mizuri, na hawa wachezaji inabidi wawe chini ya TFF. Duniani ndio watu wanavyofanya. Ujerumani huko waleta falsafa, vijana mwatengeneza, baadaye akanapeka kwenye klabu, wanawapa asilimia za mechi. Mchezaji wangu kama unamhitaji, unakupa acheze asilimia 60 za mechi ili mradi aweze kuonekana, na kuonekana kwake kunaisaidia taifa yeye kuendelea kucheza. Kwa mfano vijana kama hatupata nafasi ya kucheza, inabidi uweze kuandaa tena wachezaji wengine kuja kucheza katika timu ya taifa, lakini kama ataendelea kucheza, maana yake watakuwa wanaondoka vile vile na ile squad yao moja kwa moja kuingia katika timu ya taifa.
Naam, na hiyo ilijiri jana wakati wa hafla ile ya kuwapongeza vijana hawa baada ya kuibuka na ushindi wa nchi za kusini. Mwezi wa jana Yanga akiibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa kocha mkuu wa klabu hiyo Mwinyi Zahera, unajua alichosema baada ya matokeo?
Tupe.
Kwa sasa siko Ufaransa.
Yupo Faransa, kaisha toka Kongo.
Kwa
Itakuwa apite pale Kongo afu aende Ufaransa.
sasa mwenyewe amedai kwamba ametoa masharti kama waliomba mchezo wao dhidi ya Mbeya City wa tarehe 29 uahirishwe. Sasa ametoa masharti kama mchezo huo hautaahirishwa hatapeleka kikosi kushiriki michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Huo ni msimamo wake.
Ni msimamo wa kocha Mwinyi Zahera.
Viongozi wataridhia.
Kwani kocha si ndo manager?
Anaamua kila kitu.
Kocha si ndo mwenye timu, sio?
Na kibongo bongo kuna manager yupo. Ni kocha tu. Manager anakuwepo.
Na tumsikize kocha Mwinyi Zahera baada ya matokeo ya jana.
Jua kama wachezaji wangu naliwaambia neno moja, Neno moja kufuatana na machi tuliocheza ya nani ya mwisho ya Ruvu. Waliniambia kama jua iliwatatiza, walikuwa wanachoka sana, na programu yao ya mazoezi yenye naliacha ilikuwa programu ya kufanya kazi kidogo kidogo tu bila kuongeza nani yoyote, kufuatana na kusudi wapumzike mingi, wapumzike mingi. Na hivi nikawaambia kama nadhani kila mchezaji leo inafaa afanye tofauti na machi tuliocheza ya nani ya Ruvu, na wanatoka kunipatia nani gisi wachezaji wote waliocheza. Nafurahi sana kufatana na ile namna waliocheza, walikuwa problem yoyote kufatana na mchezo gisi walikuwa uwanjani, kila mtu alifanya nguvu. Wananiambia kama nani aliumia, nani Rama aliumia, Kindoki akaingia kugoli akafanya vizuri, Jafari aliumia, Kaseke naye mwenyewe aliingia akafanya vizuri. Ni ile nafurahi sana kufatana na mkaangalia sana wachezaji wetu wanaumia sana kufatana na mechi. Tunacheza karibu mechi 7 kwa wiki 3, tunacheza mechi 7 siku 18, siku 20, karibu mechi 7. Ile inakuwa problem kwetu. Ni ile naliyosema kama tuliandika barua kwa TFF ke watutoe mechi ya nani ya tarehe 29 ya Mbeya. Kama wakutoa ile mechi ya Mbeya, mimi nasema kule ile vipindi ya upinduzi ya Zanzibar, timu yangu haiwezi enda, timu yangu haitaenda Zanzibar. Tatuma under 20 njo wataenda. Kama wanakatala under 20, na mimi sitasafiri na timu, timu haiwezi enda Zanzibar kama tukaendelea kucheza ile mechi ya tarehe 29, sababu wengine wanapumzika sana na si kuendelea kucheza, haiwezekani nitume timu Zanzibar.
Naam, kama hawataahirisha mchezo wao dhidi ya Mbeya City uliopangwa kupigwa tarehe 29, atapeleka kikosi cha under 20, yani vijana wale chini ya miaka 20 kule kwenye michuano ya Mapinduzi.
Huo mchezo
Timu
Na kama wakikataa kikosi cha under 20, basi hatapeleka kikosi chochote kwenye michuano ya Mapinduzi.
Huo mchezo na Mbeya City unachezwa Sokoine, uwanja wa Taifa.
Sokoine, Mbeya
Sokoine. Tarehe 24 Yanga watakuwa na mchezo wa kombe la FA hatua 32 bora.
tarehe 24.
Dhidi ya Tukuyu Stars uwanja wa Taifa.
kwa maana yake ni siku 5 mbele ndio mchezo tena unacheza.
Taifa unacheza tarehe 20.
Itakuwa ni ngumu kwa.
Sasa anadai kwamba usipoahirishwa huu mchezo hata kwenda Mapinduzi kwenye michuano ya Mapinduzi. Ni kocha mwenye.